Kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka hapa nchini TFF imevitaka vilabu pamoja na vyama vya michezo kufanya uchaguzi zao mapema kabla ya uchaguzi mkuu wa TFF ili kupata haki ya kushiriki uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Revocatus Kuuli amesema kuwa kumekuwa na changamoto mbalimbali katika ya baadhi ya vilabu na vyama kushindwa kufanya uchaguzi kutokana na kukabiliwa na migogoro.
Yakamilisha taratibu za uchaguzi, basi kutumia muda uliobaki kabla ya mwezi Agosti wakamilishe taratibu za uchaguzi ili wapate wawakilishi wa kushiriki katika uchaguzi mkuu. Na tuliona ni vizuri taarifa hii wafikie kama kukumbushana kwamba tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu na mpira fahamu, mpira ndiyo sehemu yenye mashabiki wengi kabisa duniani, Tanzania hali kadhalika. Tunatarajia pia uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na changamoto zake nyingi. Nitoe rai kwa kila Mtanzania ambaye anaona ana sifa za kushiriki, basi mchakato utakapofika wakati wake wa kutangazwa, wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu.
Naam, Kuuli ameitaja timu ya Lipuli ya Iringa kuwa ni moja ya timu ambazo zina migogoro na bado hazijafanya uchaguzi, ambapo TFF imeamua kuingilia kati kwa kuzikutanisha pande hizo ili uchaguzi ufanyike, huku mikoa mingine ya Rukwa na Singida ikitakiwa nayo kukamilisha kupata viongozi wake. Uchaguzi wa TFF umepangwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu, ambapo mchakato wa kuanza uchaguzi utaanza Juni mwaka huu.